Kila jogoo alianza na yai kwanza.
Rudia tena hiyo mheshimiwa.
Kila jogoo alianza na yai kwanza, kisha kifaranga cha mama yake akakua, akawekwa mbavuni, akalelewa, akawika. Watu wakasema jogoo shujaa. Mashujaa wote duniani wametoka tumboni kwa mama. Wanasiasa wametoka tumboni kwa mama. Madaktari wametoka tumboni kwa mama. Kipi kiheshimiwe? Kilichokuwa tumboni au kilichokuwa duniani? Kimekujaje duniani bila mama? Mimi nasema mama ndio kila kitu, mwanamke ndio kila kitu duniani. Ndugu zangu, mimi nimezaliwa na mwanamke, nimetoka kwenye tumbo la mwanamke, nimetoka kwenye tumbo la mama. Mimi ni mtoto wa mama. Leo hii nguvu na kila kitu nilichokuwa nacho hakina thamani kubwa kama nisipomjali na kumthamini mwanamke. Ndugu zangu waandishi, leo ni siku yangu ya kuzaliwa, ni mfano wa siku yangu ya kuzaliwa. Kwa bahati nzuri imenikuta nikiwa Bagamoyo, tukiwa kwenye maandalizi ya tamasha kubwa la kimataifa linalofanyika Bagamoyo, tamasha la 40. Historia inaniambia tamasha la 16 ndio lililomtoa Mpoto akiwa kwenye jukwaa la tamasha la 16 ndio lililomtambulisha na kumtoa Mpoto, leo hiyo amekuja duniani. Lakini tena siku yangu ya kuzaliwa imenikuta hapa, na ukizingatia mkuu wetu wa wilaya ni mwanamke, ni mama, nikasema nije kupeleka ujumbe ya kwamba mama ndio kila kitu kwenye dunia hii. Mama ndio shujaa. Tusipomthamini mama na kumjali mama, hakuna tunachoweza kufanya. Lakini meseji kubwa nataka niwapeleke kwa wanawake wote duniani. Tunapotaka kuhubiri amani, tunapotaka upendo, nataka niwaambie tuwekeze nguvu kubwa kwa kuhakikisha kwamba wanawake wanachukua nafasi kubwa katika maamuzi, ili hiyo amani tusiitafute kwa gharama, kwa sababu mwanamke ama mama ni mtu pekee anaweza kuleta amani popote duniani. Lakini pia nataka kuleta ujumbe kwamba kina mama au wanawake wengi wanahisi kwamba hawawezi, lakini kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mnaona ndani ya miezi 6 amefanya mabadiliko makubwa katika sekta ya afya, amefanya mabadiliko makubwa katika sekta ya elimu, amefanya mabadiliko makubwa katika miundombinu, viwanja vya ndege, mambo yote ya maendeleo ndani ya miezi 6, jambo ambalo halijawahi kutokea. Mkuu wa wilaya atakuwa shahidi hapa sasa hivi. Tanzania imepata trilioni 1 na milioni na bilioni 300, zote amepeleka kwenye miradi ya maendeleo. Leo hii unapozungumza CT scan, unapozungumzia vituo vya afya na hospitali zetu zimeboreshwa kwa 100%. Hili jambo limefanywa na mwanamke. Kwa hiyo nimekuja hapa kama mfano kuja kwenye wodi ya wazazi wa kina mama, na bahati mbaya nayakumbuka maneno ya mama yangu kabla hajafariki. Mama yangu aliniuliza swali moja tu, mimi safari yangu ya kuondoka duniani imekaribia, je, uko tayari nikuache? Haya maneno sitakani yasahau. Nikamwambia kwani mama? Akasema mimi naondoka, lakini nimetaka niondoke nikiwa nimekuacha, unaweza kujisimamia mwenyewe. Wakati ndio naanza kutoka tu kwenye sanaa hii, nilikuwa natamani nifanye vitu vikubwa, nijenge nyumba, aende mama yangu akaishi, aende akafurahi. Lakini kabla sijapata hilo jina la mjomba la Mrisho Mpoto, wala kuwa na maisha yangu na nyumba yangu ya kukaa, mama yangu akawa ameondoka. Kwa hiyo nataka kumpa message mama kwamba yule mtoto wako uliyemwacha aliendelea vizuri, amekuwa, lakini nimekuja kwenye wodi ya kina mama kukuwakilisha, kukupa ujumbe kwamba kijana wako, mtoto wako sijabadilika, na nitaendelea kuamini kuhusiana na mwanamke na nitaendelea kumtunza mama popote alipo. Kwa hiyo hiki kidogo nilichokitafuta ndani ya mwaka mmoja na keki hii ambayo nimeandaliwa na mkuu wangu wa wilaya, nataka nile na kina mama katika wodi ya wazazi. Daktari ametuambia hapa hiki ni kiwanda cha kuleta watu duniani, lakini watu wanasahau. Watu wengi wakishapata nafasi wanaamini wanaweza kusimama kwa mapenzi yao, kwamba wao ni wakubwa kuliko mwanamke, yeye anaweza kuliko ni mama yake. Imefikia hatua sasa hivi, imefikia hata msanii wakubwa wanamwambia mama, hebu orozesha gharama, Ulizotumia katika kuleta hapa duniani nikulipe. Watu wanalinganisha fedha na thamani ya vitu vya kushikika na heshima na nguvu aliyoifanya mwanamke. Miezi 9 tumboni amekulea ndani ya miaka 2 ukiwa hujielewi, unapokuja kusimama leo hii unakuja kusema kwamba eti wewe unaweza ukawa mkubwa kuliko mwanamke, wewe unaweza ukawa mkubwa kuliko mama. Siku yangu ya kuzaliwa naitumia kwa kuambia dunia kwamba mwanamke anaweza bila kuwezeshwa.
Asante sana.